Crackdown that aims to harass veterinarians.
Na mamia ya wanajamii ya Abagusii walijitokeza katika ukumbi wa KICC kusherehekea Pasaka kwa pamoja. Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, Gavana Johnson Sakaja, Katibu wa Wizara ya Matibabu Kaunti ya Nairobi Godfrey Mosiria na miongoni mwa wengine. Waziri Machogu alitumia fursa hiyo kuirai jamii hiyo kutilia maanani masomo kwa ajili ya kuafikia ndoto zao.
Gavana Sakaja,
Aya, tigane oyomo obo abakwa.
this unity, tuko na ajenda zetu, na ajenda ya kwanza ni kwamba watu wetu wapate kazi. Ajenda ya pili, watu wetu wapate nafasi ya kufanya biashara katika jiji la Nairobi.
A hard-working people, reliable people, people who can be counted on, people who can be trusted. I want to thank you. In my administration, I have seen it. The position you hold that God has given you is not about you. It is not for you yourself. It is to give hope, kufufua matumaini ya wananchi ambao wanafanyia kazi.
You can be able to see the budget of this country, 30% of it goes into matters education. This particular year alone, we have 650 billion going to matters education. Why? Because the only way that you can be able to change and transform a human being ni kwa masomo. The only way that you can be able to change a community, a society, ni kwa nini? Ni kwa masomo.
Na wawekeza